Kila mmoja, awe mwanamke au mwanaume, ni lazima atambue kuwa ana sababu zaidi ya 100 katika kuisimamia ndoa yake, kuyasimamia mahusiano yake. Ukihitaji mahusiano bora, ukihitaji ndoa bora, lazima wewe mwenyewe ubadilike na kuwa mume bora au mke bora. Kuna wanaume wanasubiri kuwa waume bora wakiingia kwenye ndoa, na labda wanawake wanasubiri kuwa wake bora wakiingia tu kwenye ndoa. Labda nikwambie jambo moja tu. Kwa asilimia kubwa ndoa haiwezi kubadili tabia yako kutoka kwa mwanamke wa ovyo au mwanamke, kutoka kuwa mwanaume wa ovyo au mwanamke wa ovyo na kuwa mke au mume bora. Tabia njema inaanza na wewe. Na kuingia kwenye mahusiano au ndoa huo ukiwa tayari mume bora na mke bora kitabia na matendo, hakika utakuwa umeipa amani, furaha na tabasamu la kweli. Bora mume bora hujiandaa kuwa bora kabla ya ndoa na kuendelea kuwa bora hata baada ya ndoa. So kama unahitaji kuwa bora katika ndoa tu, yani unakaa unasema mi bana nikifika kwenye ndoa ndo tutabadilika. Hapana, unajiongopea. Tabia bora huanzia huku katika maisha yako ya kawaida, ndio huwa tabia bora inaanza huko, na ndivyo inakupelekea mpaka baadaye kuitwa mke bora, kuwa mwanamke bora katika ndoa yako. Lakini ngoja nikwambie, mwanaume mwenye malengo na wewe utamtambua kwa mambo gani? Mwanaume mwenye malengo nawe utamtambua kwa mambo haya hapa. Jambo la kwanza, anakupigia simu mara kwa mara na kukuuliza siku yako imeendaje, anafanya hivi kirafiki na kwa upendo, yani haigizi. Huyo ndiye anayekupenda kweli. Lakini vile vile anakutembelea mara kwa mara, anakuwa karibu na wewe kipindi unaumwa. Hii inamaanisha kwamba yuko tayari kukuvumilia katika shida raha. Mpende sana mwanaume huyo. Lakini vile vile anawapenda ndugu zako kama ndugu zake, anaongea nao vizuri na kusaidia mambo ya hapa na pale. Mtizame kwa jicho la tatu, huyo mwanaume ndiye. Lakini vile vile anaongea na wewe kwa adabu na kwa upole, anakukosoa bila wasiwasi kama kuna mambo unaenda visivyo. Anakuelekeza njia zilizonyooka, sio kumwacha huyo. Lakini vile vile hakulazimishi kufanya mapenzi, anakupenda sana kiasi kwamba hawezi kulazimisha jambo ambalo hauko na hiari nalo. Yupo karibu na wewe wakati wote na sio tu anapokutaka kimapenzi. Huyo ndio bonge la bwana. Lakini vile vile anakusaidia fedha na ushauri pale unapokuwa umekwama kabisa. Yuko na jukumu la kukusaidia kiuchumi, anapenda kukupa kile ambacho amejaliwa nacho. Hana mkono wa birika, huyo anakupenda. Lakini vile vile anazungumzia future yake na wewe. Mipango ya baadaye pamoja na wewe. Huyu anayo dhamira ya dhati kutoka moyoni kwake ya kukufanya uwe mkewe. Hizo ni dalili, yani hizi ni moja ya dalili kwamba mwanaume wako anakupenda na anataka tengeneze future pamoja na wewe. Usikate tamaa juu ya mwanaume wa aina hii. Unajua hao wenye 6 pack sijui 8 pack, wabeba vyuma, wavaa milegezo, wanyonya midomo na mahandsome, wamevaa hereni, waume za watu, masuperstar, watoto wa vigogo, hawata kusaidia lolote. Utabaki ukiumizwa tu moyo wako, hana faida yoyote katika maisha yako. Kabla haujajipendekeza kwa wanaume wa aina hiyo, jiulize wanawake wenzako wangapi wameshajipendekeza kwa sababu ya hizo pesa. Hivyo na wewe unajiongeza tu kwenye foleni kwamba hakuna lolote. Mvumilie mwanaume wako, anazo ndoto njema na wewe. Mapenzi ya kweli ni vigumu sana kuyapata, ila pesa na mali ni rahisi sana kuzipata kama utajibadilisha, yani kama utajibidisha, I mean. Usipende miteremko. Miteremko mingine ni ya njia ziletazo mauti. Ukishikwa shikana, ukipendwa pendeka. Olewa na mwanaume bora, sio mwanaume tajiri. Mwanaume bora atakaye kufanya au uwe na furaha na amani moyoni. Yaani uwe na amani ya moyo. Lakini mwanaume tajiri ataishia kukununua na kuwa mtumwa wake tu. So fikiria kuhusu hayo pindi unapoingia kwenye mahusiano, kwa sababu wengi wao huwa wanaangalia matajiri, huwa wanaangalia wale mahandsome, kwamba ukitembea naye basi kila mtu ageuke kwamba yule bwana haki mzuri ama kama, yani hao watu ni wabaya kuliko unavyofikiria. Lakini vile vile na leo nataka nikupe simple rules of life. Yaani kwamba sio kuwa mahusiano yote huishia kwenye ndoa, sawa? Baadhi ya mahusiano yapo kwa sababu fulani, mengine ni ya msimu, ya baadhi hudumu mpaka ndoa. Hivyo kama mahusiano yako yanafeli, usisikitike. Kulikuwa na sababu, tambua hilo ni jaribu na kusonga mbele. Lakini sheria nyingine katika mapenzi ni usipende kwa moyo wote.
unavyopenda. Ondoka na akili yako pia, mpende mtu uliye naye, lakini jipende na wewe pia. Ujue mustakabali wako na mwelekeo wa maisha yako. Usiwekeze kila kitu kwa mtu ambaye mmejuana ukubwani. Kuwa mwangalifu. Usivutiwe na mtu kwa fedha ama uzuri wake. Kama mtu huyo hakupendi, anazo sababu zake binafsi, uzuri wake au fedha zake haziwezi zikafanya mahusiano hayo yadumu. Lakini vile vile mapenzi pekee hayatoshi, ila maelewano, kuendana, hekima, uvumilivu na ustahimilivu ndivyo vitakavyokufanya kuwe na mahusiano ama ndoa imara. Usijidanganye kwamba inakubidi uwe na hisia za kumpenda mtu ndio umkubali au uwe naye kwenye mahusiano. Hapana. Watu wengi wanafikiri wapo kwenye mahusiano yasiyofaa ama ndoa isiyofaa kwa sababu hawawapendi walionao. Wasichojua ni kwamba mahusiano na ndoa ni maamuzi zaidi kuliko hisia. Unajua, unavyoamua kuwa na mtu, hisia za mapenzi hufuata baadaye, na hata unavyomchukia mtu, hisia zako zitakufanya uyaone makosa kila siku ya mtu uliyempenda hapo awali. Kupenda ni maamuzi, sio hisia pekee. Choose to love and the right feelings will follow. Yaani kwamba ukichagua, yani ukianza kupenda, ukianza tu kukubaliana kuwa na mtu huyo, haki ya Mungu nakwambia hisia huwa zinafuata baadaye sana. Yaani hisia huwa zinafuata baadaye sana. Unajua? So iko hivyo, lakini nimejikuta tu nataka nikwambie kuwa kwa wale wote wanaoumizwa na mapenzi ya kwamba najua muda mwingine ni vigumu kumwacha yule unayempenda, ni vigumu kwa sababu unafikiria jinsi gani ulivyojitoa kwake, lakini jinsi gani ulivyowekeza kwake na mambo ni mangapi umemfanyia. Basi ukifikiria hayo tu unaona haifai uhusiano wenu uishie namna hiyo. Unaanza kuumia moyo, hasa pale unapokuwa unaona wapenzi wengine wakionyeshana upendo na mahaba wazi wazi katika mitandao ya kijamii na maeneo mengine ya starehe. Unakumbuka nyakati nzuri kabisa ulizotumia na mpenzi wako kabla ya kuteseka. Hilo la sekeseke halijaanza. Hii inakuchoma mpaka kumoyo, natamani hata utoweke duniani kwa muda kidogo. Aisee, nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana Hochemba. Nafahamu ni jinsi gani unavyojisikia. Nayaona hayo maumivu ulionayo hivi sasa. Ila kwa muda huu inakubidi uendelee tu na maisha yako na kuachana taratibu na marudio ya movie iliyopita. Najua hicho ni kipindi kibaya na kigumu kabisa kwenye na kigumu kabisa, lakini kamwe haimaanishi ndo maisha mabaya. Unajua, kamwe haimaanishi hivyo. So iko hivyo. Kitu cha kufurahisha kukuhuzunisha ni kwamba hawa watu wanaowakumbuka au tunaowakumbuka au tunaomba Mungu waturudie tuendelee na furaha, huko waliko wako comfortable kabisa, kwa sababu kama wasingekuwa comfortable na maisha basi wangerudi na kuendelea pamoja nasi. So ukweli ni kwamba kuacha mtu umpendaye aende ni vigumu mno, lakini muda mwingine kumwacha aende inakuwa ni njia mojawapo nzuri ya kurudisha furaha yako. Kumbuka hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, ila binadamu wazuri wapo. Hebu jiulize swali hili, kama ingetokea huyo mtu amefariki, kila Mungu tu anisamee, je, usingeendelea na maisha? So kama unaweza kujibu hilo swali, basi unaweza ukapata dawa ya maumivu yako. Unajua, kama mlipangiwa kuwa pamoja, mtakuja kukutana tu hata huko baadaye. Ila kwa sasa vaa ujasiri, tengeneza furaha yako. Mtu mmoja asikufanye ukachukia maisha. Wewe jipende, jenga maisha yako, vaa vizuri, kula vizuri, furahia maisha. Haina haja ya kumpa kichwa huko aliko juu, huko aliko ajue yeye ndo yeye, aanze kujinadi. Wazazi wako, ndugu zako, marafiki zako, hadi mimi. Ehe. Yeye kama hakupendi mwache aende zake. Sisi wengine tunakupenda. Kwani ulizaliwa naye au umekutana naye ukubwani bana? Maisha hayajawahi kuwa, yani hayajawahi kuwa salama kwa usaliti. Usaliti always upo. Sawa, kwa hiyo move on, usiangalie kitu ambacho kimetokea, usiangalie kitu ambacho hivyo. Ni kwa hiyo ni mambo ambayo nimeamua tu nikujuze siku ya leo, yasikilize kwa makini then uyaishi, uyafanyie kazi. Hii ni Love and Life Motivation, endelea kuwa karibu nasi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.